Moja kwa moja kutokea hapa mtaa wa Katubuka, nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi walioathirika kutokana na mafuriko haya, na hapa wanasema.
Hali ni mbaya kama unavyoiona hivi. Kwenda tu dukani kuvuka uende mtaa wa pili ni vita. Njaa itakulia ndani, kahela umekapata, kwenda kuhemea unawaza utaanguka mieleka. Maji ni mengi, samaki zote zinapita hapa zinaelea zinaondoka. Hali ni mbaya kama unavyoona hivi.
Sisi ambao unatuona hapa, sisi wote hapa ni sisi ambao hatuna uwezo, ambao tumekosa hela. Watu wenye uwezo wameshaondoka. Kwa hiyo kipato tunachokisema, yani hapa watoto sasa hivi tulikuwa tunakimbia tunaenda kule kutafuta biashara, tunafanya hivi, hatuwezi kwenda kwa sababu ya haya maji. Ina maana kipato kimeshuka kwa sababu hatuna mwelekeo. Watoto wameshindwa kwenda shule, hatuna hata chakula.
Baada ya bwawa kujaa likatema, lilivyotema kwa kuwa na sisi tuko bondeni, ndo likatokezea na sisi likaja likatuvamia. Na maana na sisi tayari tumeingiliwa na maji tayari, na sisi watu wengine nyumba zimekireki, na hivi vifusi tumeweka ni sisi wa mama, hamna ba vijana. Kama vijana bilikuja tulitoa hela.
Mwenyekiti wa mtaa wa Katubuka Bwana Shedrack Kibrushi ameelezea athari za maji hayo yaliyokatisha katika mitaa na kuelekea ziwa Tanganyika, huku mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua akibainisha kuwa tayari ofisi ya waziri mkuu imetoa msaada wa kibinadamu, chakula pamoja na vitu mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko hayo yaliyoanza taratibu tangu mwaka 2023.
Hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana kwa kweli. Kwa wastani wananchi wamepoteza vifaa vyao, maji yameingilia ndani, nyumba nyingine yani unakuta yanaingia ndani tu, yanatafuta njia za kupita, yanateremka moja kwa moja kutoka bwawani mpaka sasa hivi yanaelekea uwanja wa ndege mpaka Kawawa, ziwa Tanganyika moja kwa moja.
Vyote hivi vimeletwa kama misaada ya kibinadamu kutoka kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wetu wa Kigoma wanaopatikana kwenye eneo la Katubuka.
Nikiripoti kutoka hapa Katubuka, manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni James Jovini wa ITV.